Ukweli Mungu alishaona mambo yatendwayo na watu, mengine ya kusikitisha sana, mengine ya kufurahisha. Mambo tunayotenda kwa siri mbele ya Mungu yako wazi, na mbele ya mashahidi wengi, lakini bado tunakataa. Ni nani aliyeniona? Ni nani aliyeyasema? Wakati hata katika vitabu vya mbinguni yanaonekana. Wanaume na ndevu zao wanaacha wake zao ndani na kuandama makahaba. Midomo ingefarijiwa sasa yafariji makahaba katika vyumba vya aibu. Wanawake navyo vilema, nao wamekuwa watu wenye kuvua ovyo mitaani. Miili yao ya thamani nayo imekuwa sawa na bango la kusomwa na kila mtu. Ni heri tungeliongoka tukaacha kumwaibisha Mungu, na ndipo dhambi zitafutwa. Ni heri tungeliongoka tukaacha kumwaibisha Mungu, na ndipo dhambi zitafutwa. Mashahidi wanaotuona, Mungu Baba na Yesu waona, malaika na Roho wake Mungu ni mashahidi waaminifu. Hata shetani naye aona, na malaika wa shetani, na wewe mwenyewe ni shahidi, na yule unayetenda naye. Mashahidi wanane waona, lakini bado tunakataa. Ni heri tungeliikiri dhambi kuliko kumchafua Mungu. Wanaume na ndevu zao wanaacha wake zao ndani na kuandama makahaba. Midomo ingefarijiwa sasa yafariji makahaba katika vyumba vya aibu. Wanawake navyo vilema, nao wamekuwa watu wenye kuvua ovyo mitaani. Miili yao ya thamani nayo imekuwa sawa na bango la kusomwa na kila mtu. Ni heri tungeliongoka tukaacha kumwaibisha Mungu, na ndipo dhambi zitafutwa. Ni heri tungeliongoka tukaacha kumwaibisha Mungu, na ndipo dhambi zitafutwa. Majina katika vitabu vya kanisa yanaonekana, yawezekana huko mbinguni majina yetu hayaonekani. Tena mimi ni muimbaji, mbinguni hata sijulikani. Nimekuwa sawa na daraja la kusafirisha watu wema. Kila siku ninapoimba naongezea hukumu yangu, ikiwa mimi Basi kama mimi ninavyotenda. Wanaume na ndevu zao wanaacha wake zao ndani na kuandama makahaba. Midomo ingefarijiwa sasa yafariji makahaba katika vyumba vya aibu. Wanawake navyo vilema nao wamekuwa watu wenye kukua ovyo mitaani. Miili yao ya thamani nayo imekuwa sawa na bango la kusomwa na kila mtu. Ni heri tungeliongoka tukaacha kumwaibisha Mungu, na ndipo dhambi zitafutwa. Ni heri tungeliongoka tukaacha kumwaibisha Mungu, na ndipo dhambi zitafutwa.